Dapa.
Acha nisonge tu hapa unipige nione.
Ah, ah.
Bosi umefurahi juu inapigwa ama? Yaani umejitetea.
Ah ah.
Jobi tuko bosi tuko kazi.
Ah ah.
Na unajua vita yetu yesi kuwa public.
Mimi.
Wacha Majembe namba, usiniguse, usiniguse, usiniguse tafadhali.
Ah, imetosha basi. Imetosha basi. Ah, wacha tuanze kusema mambo ya utanipiga utanipiga.
Ndakupiga.
Yeah, that's a very nice way to start it. Mko aje?
I'm okay.
Mko fiti?
Eyo.
Nimesema mko aje.
Me, I'm okay.
Si useme we.
I don't know about him. Me, I'm okay.
Why don't you know about him? You should.
Because I don't stay with him.
But me, I told you guys you need to live like colleagues. Nani unaweza zima hiyo nini hapo? I told you guys to live like colleagues. Call Dappaman sometimes. Hey Dappa, what's up? What's up? How are you?
Ndiye aende aseme huko nimempigia.
Aya, we pigia mrembo.
Aliniblock. Hey, aliniblock.
Pamela amekublock.
Tunatokanga hapa ananiblokia kwa gate. In fact akitoka Riba ananiblock.
So anakuwa na blocking for Riba.
Eh.
What's the issue?
Si tulisha isort.
Ah.
Chewing gum.
Oh, tunatoa.
Weka si tuna. Etiquette.
Amekuwa na boligam.
Chewing gum, si ball gum.
Ni boligamu. Sina kanga round.
Ah, bolga ni zile za one bob.
Zote zina round. Oh, bado nakulanga zile za round.
Eh, za kala.
Za one bob.
Na kwanga yellow, green, blue na red na white.
Okay.
Eh, inaitwa boligam ama bologam.
Ball gum. Okay.
Eh, mipira.
Aya. Issue was
Sasa ndugu yangu nilimblock for his own safety.
what was happening?
Safety.
Eh. Si ulikuwa nikimpigianga simu anasema anakuja kusema oh, wanaletanga shida na mtu wake nini.
So ulimblock ndo usimpigie.
Like tu simletee shida kwa nyumba.
Kevo, hii kitu ina make sense. Anamblock ndio asimpigie.
But si
Yaani hata excuse ileti
Inafaa iende ya kublock ndio usimpigie.
nishamu unblock.
utablock tu.
We?
Hata ni unblock mbele ya mdosi.
Si unaona? Eh.
Okay, very interesting. Dappaman uko aje basi?
Ami niko salama salimini. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, okay.
Eh.
Sasa iko sawa.
Haya, nimeona. Mpaka mnatumia na mavideo. Babe. Dappaman, video yako inafanya nini hapa Pamela?
Yeye ndiye anatumanga, mi sijui.
Ametuma video yako?
Yes,
Nilimuuliza si hakunijibu ndio maana nilimblock.
Sasa ukiuliza
Wacha nifunike namba. Sijui kama wataona namba kwingine hawataona. Haya. Korir, unaweza ona hii? Kama enda wapi? Mpaka Pamela kona my man. Bami bami. Ati Pamela akitaka kutafuta namba yako, anaingia kwa group, ana search alafu anakupata.
anda kwa group. Simu yake iko busy.
Haya. Sasa ndio hii sasa. Korir, unaiona? Video ya Dappaman, Pamela ametumia Dappaman video. Dappa akamwekea question mark. Pamela akamblock. Hey, kumbe kumekuwa na mambo huku. Video Dappaman anasema?
Ati naonanga wivu akiongea na ladies kwa job.
Kuna dem beshte yako ama mna work pamoja, mna vibe, mna work pamoja nini nini, but huyu dem ana feel jealousy ukiongea na dem mwingine, ana feel jealousy ukivibe na dem mwingine.
Ehe. Ehe.
Why?
Ehe.
As in, amudate, mna work tu pamoja, mna vibe, mna share plates.
Haya.
Tunashianga plate mimi na wewe.
Shelton, Shelton, please put this video on the screen so they see venye Dappaman amechukua time akajipaka lip balm.
Alafu sasa Moses hapo ndio nilifanya tu uzuri.
Akatafuta lighting, akajiweka kwa kona, akashika kamera alafu he's deep
Aha. Aha.
Mali, mali kuna
in thought.
Eh.
deko.
Mali kuna deko.
Sasa si hata wewe unaweza block.
Haya, ngoja. Shelton, pandisha hiyo video.
So guys, niko na swali moja, niko najiuliza. Uko na dem beshte yako ama mna work pamoja, mna vibe, Mna work pamoja nini nini, but udem ana feel jealousy ukiongea na dem mwingine, ana feel jealousy ukivibe na dem mwingine. Why? As in, amudate, mna work tu pamoja, mna vibe, mna share plates, vikombe, but udem ana feel jealousy. Yani inamuuma akiona unaongea na dem mwingine. Inamaanisha eh? Hataki kukuona ukiongea na dem kwa simu yako, hataki kukuona ukicheka tu na dem yoyote somewhere else, hataki kukuona, yani anataka tu ni yeye ndio vibe naye, but amudate, unaona why? Ana feel jealousy na amudate na yeye. Why? Why do you feel jealousy? We are not dating. Eh? We are working, but you are feeling jealousy when you see me talking to my best friends wenye ni madem. You feel jealousy when you see me laughing with other girls. Why do you feel jealous? Why do you feel jealous? Yo, Stop feeling jealousy. Why? Eh, mimi niko na mtu. Stop feeling jealousy. Stop feeling jealousy. Niko na mtu.
Oh wow, so that was the issue.
Yeah.
So ikakuuma.
Inaniuma.
Babu,
Waliona video wapi?
Nilikutana na okay, ilikuwa nisha unblock TikTok.
sijui mimi aliniblock TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, kila mahali.
Yeah, nilimunblock TikTok hiyo siku. Nikasema tu ni ndugu yangu, so juzi nikamunblock TikTok, nikasema hata nisikize tu hizi vitu zake. So nikamunblock tu hivi nikakutana na hii video.
Ukadownload, ukamtumia.
Nikamtumia. Akakataa kunijibu, really?
Alikujibu. We umemtumia, umemuuliza question mark tano, ye pia akakuwekea question mark akamwambia.
Ananifanyia hivi. Bosi ya mababy girl, eti hivi.
Wewe ni baby girl kwa mtu wako, kwangu sasa mimi utakuwaje baby?
Aya, mbona ulikataa kunijibu?
Juu sasa juu sioni the reason why unani
Okay, number one, am I eating with you in the same plate?
si tunakulanga nyama kwani wanakupea kwa si nyama wanalitanga tunakula.
In the same plate. Bosi hata wewe.
Eh?
Unajua nini?
Mambo ni mingi.
Shida ni moja.
Hey.
Yeye anadhani mimi nilikuwa na
Okay, Dappaman amesema mi react sana nini kwa haraka. Hiyo ni kitu aliniambia asubuhi. By the way, we've solved our issues. Aliniambia mi react haraka, nisikuwe na react haraka kwa vitu ananiambia.
Unajua Pamela
Aliniambia yeye pia na jam mingi lakini venye mimi hujam.
mi hujam lakini siwezi kujamia. Sasa mbona ni jam kwa kasi?
Amesema yeye hizi ni jamia.
Siwezi kujamia. Pamela yeye anafikiria mbwe nilikuwa namaanisha ye na yeye.
Si ni mimi bosi huyo vitu unaona ni nani?
Hapana.
Hiyo ni Katrina. Umesema muna work naye, muna vibe. Alafu amudate, munakulanga sahani moja.
Hatudate.
You guys have like a chemistry.
Na akimwona na dem mwingine na
Na
Lakini
jam.
akikuwa na demu mwingine
Really, Dappaman?
anafura.
anafura. Huo ni Katrina.
Dappaman, really?
So ndio nikauliza, huyo so wewe unaweza jam.
Huyu hawezi kuwa ni wewe. Ngoja swali, wewe unafuranga ukimwona demu mwingine?
Mbona nifure?
Exactly. Then mbona ukafikiria ni wewe?
Sasa mbona ukaniblock?
Mimi siku kublock kwa uzuri, nilikublock tu because you did me bad.
Mbona kukudidi bad nilikufanya aje vibaya? Yeye alinitumia video, sasa mimi ni video yangu.
Bosi, unajua sasa ni kama ukinitumia kitu, you'll expect an answer from it.
But nilijibu.
You, with a question mark, really?
Sasa wewe fanya ni homework ujiulize.
Mimi pia kuna question mark niliwahi kukutumia hivyo hukujibu.
Sasa pia hukujibu.
Okay guys, guys, guys.
Bosi, lakini mkataze.
Wawili wawili, wawili wanaopendana.
Kupendana na ni hapa tu. Akitoka hapa ananilima block huyu.
Asikublock. Si ndio niko na mdosi hapa.
Guys,
Ona venye namuma nikimblock.
Unajua leo amekuja who here who.
I talk, you talk, who listen who? Guys, I have loved before and I have been loved before. I know love when I see it. Sasa Hapa ndio sasa nataka saa macameraman wa zoom in kwa wawili. Nataka muangaliana, alafu Shelton utaweka kasa, nataka ile ya Alejandro, ile ya Storm over Paradise. Kidogo tu. Haya, in 3 2 go.
Bosi. I hope si love unaona hapa.
Hapa hakuna love.
Hapa hakuna love.
Hakuna.
Hapa tu is just a teamwork.
Na Pamela mimi ndampiga kusema ukweli mali
Yeah.
Mbona unipige?
ndakupiga mimi
Bosi, siku hizi sikosiangi huyu jamaa. So niambie to stay away from the relationship. I did. Unaona hata hiyo relationship inaenda.
Yes. Yes.
Siku hizi hata iko.
No, nataka kukupiga hivyo, wenda ushikanishi.
Oh, nataka kunipiga. Ah, si ungesema mapema.
Nini wewe mimi ndakupiga, mimi sitakusamea. Mimi ndakupiga.
Unanipiga tu.
Mimi ai.
Unanipiga tu.
We kwanza
Ukipiga meno bosi atanipeleka to dental.
meno hapana, sikupigi meno. Nakupiga sehemu ingine hata mtu hawezi jua nimekupiga.
Guys, mi sijaongea na sitaki nipigwe. I'm not even interested.
Wacha ambavu
Yeye na mdosi wamefurahi.
Amesema mtu hawezi jua akishampiga.
wewe ndio utajua hapa mahali umeumizwa. Hapo secret place.
Hey.
Nikisha kupiga hapo wesi enda venye ulikuja.
Dapa! Dappa! Shut it.
Songa huko kwanza.
Shh. Dappa.
Acha nisonge tu hapa unipige nione. Bosi umefurahi juu napigwa. Yaani umejitetea.
Ah ah.
Jubi tuko bosi tuko kazi.
Ah ah.
Na unajua vita yetu yesi kuwa public.
Mimi.
Wacha Majembe namba, usiniguse, usiniguse, usiniguse tafadhali.
Ah, imetosha basi. Imetosha basi. Ah, watu waanze kusema mambo yao, utanipiga utanipiga.
Ndakupiga. Ndakupiga. Unajua mwanaume kusema ndakupiga na maanisha vitu mingi sana, so usisoe.
Ah, sasa yako inamaanisha nini?
Ndakupiga nimemaanisha hivyo.
Sawa. Aya, let's go on.
Ndakupiga kimunju.
Hadi ushtuke bro.
Mimi ndakupiga. Joki ndakupiga.
Anyway, so the weekend was amazing. Me, my weekend, beautiful. We just made history. We are going down in the books of history as game changers. We had the biggest ever match of the century in East and Central Africa. The highest grossing, highly attended, highly popularized, and highly spoken about with everybody. It was Vurugu at the Ultimate Arena. Here are the highlights.
DJ anapatia judges pale. Obinna, take over my brother.
Mheshimiwa Jalango yuko hapa, Mheshimiwa Karen Nyamu, Mheshimiwa Shalo yuko hapa, Mheshimiwa Babu Owino yuko hapa.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Oga Obinna kwa kutambua Kimonda barabara.
Roger standing at a southpaw position, Odindo standing on the orthodox position. If the fights continue this way, don't think it will go past the second round.
Utaendelea. Mbavu anaulizwa utaendelea. Madaktari wako hapa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Mbavu anaulizwa anasema hata ai walala yaye. Ladies and gentlemen, kutoka kwa kona ya Mbavu Destroyer, ripoti ambazo zinafika kwa meza ya DJ Afro.
Yeah, so that happened. It was a very beautiful weekend. So I think this video is going to air on Wednesday. I think on Wednesday is when we are handing over the car because baada ikuwa na insurance. So baada ilikuwa inabebwa na flatbed ikienda venue, inabebwa flatbed ikirudishwa. The reason why hawakuwa wameweka insurance because they didn't know who was going to win. So akishajua, now they put insurance under your name. Then also on Wednesday is also when we are handing over the monies to the guys. Alafu tuseme sa kila mtu.
Tembea salama.
Yeah, so for the other fighters, I'm giving them their monies today, but now the wale wengine wanapatiwa pesa zao on Wednesday. Yeah, alafu wanaambiwa It was good.
Tembea na Yesu.
Tembea na Yesu. Yes, we will come for the fight.
Number one, number one, congratulations.
Ugaidi ya kukuja. Thank you.
You did your best.
Thank you, sir.
Jomago kelele to debe tupu.
Ah, hiyo inafaa ikuwe hivyo. Bila hiyo, you know it is useless.
Yeah. Yeah.
It has to be spoken about, which is good, and I welcome it. Yeah, I welcome it.
Yeah.
Mwenye tu sikuwa nataka ujinga, because now when people start selling a certain narrative, you know Kenyans are very gullible. Mkenya leo utaamka hivi na useme tu kitu hivi, automatically wataichukua. Kesho ni kama niseme Pamela na Dappaman wana date. Yes, unajua nini nini, then now they have, you don't even know where they live, you have no, it's just like, yeah. So that's thing, but it was beautiful. You enjoyed?
Yeah, I really did.
Which one was your highlight? Part gani ilikubamba sana kwa hiyo night?
Majembe, Majembe, hiyo ya Majembe kupiga mbavu.
Ulikuwa timu Majembe?
Eh, kwa mdomo.
Mimi nilikuwa timu Mbavu. Kwa mdomo? Aje?
Si uko sure ulikuwa wa mbavu mbavu ama ulikuwa wa Majembe?
Nilikuwa timu Mbavu. No, but I knew Majembe would beat him because nilikuwa nimeona training ya Majembe, nikaona training ya Mbavu.
Na si mtu alisema mbavu ana training usiku. Na Niomosha alisema.
No.
Ati I show.
No, ni Mbavu alisema hivyo because when nani ali reach out akamchukua akampeleka gym, Jasho Deruro.
Yeah.
Nika reach out to Jasho Deruro, nikamwambia, "Bro, kama uko sure, by the way, they are here. Let me see if Jasho Deruro saved him. Jasho Deruro, yeah. Ndio iko hapa. Ai, kwani aliweka nini yako expire? Ile jina yake ingine anaitwanga nani? Huh?
Ramsey Down.
Remsi, eh. Remsi. Aki walai Jasho Deruro ameenda akaweka nini zika expire.
Disappear.
Surely. Na zilikuwa hapa. Ah, huyu mzee ni mkora. Haki walai ona zimenini za Jasho Deruro. Walai zimetoka zote.
Ndio hii
No, zilikuwa. But how is that possible?
imetoka after
Ah,
Na tulikuwa
7 days.
alifuta for everyone.
Ah, angeona, bosi angeona deleted for all.
ningeona kama alivuta for everyone.
Alieka disappearing
Tulikuwa naongea juu ya, yeah?
Ni business WhatsApp you can,
Business WhatsApp, it's possible.
yeah, unaweka ya kuexpire. Unakuwa
for 7 days.
hata ukichange kwa side yako bado ita expire.
Mbavu, wacha ni search kwa Mbavu, labda we spoke with him about Mbavu. Yeah, aki walai ametoa. That's interesting. So I reached out to him na tukavurugana by the WhatsApp, nikimwambia kama umejua hauko serious na kutrain Mbavu, wacha Mbavu atrain, because kuna msee alikuwa analipia Mbavu na Majembe gym. So nika reach out to Majembe, Majembe akasema tayari ako na gym ana train, hiyo offer to extend to Mbavu. Ka reach out, Mbavu akanambia, "Oh, nani amenipeleka gym fulani." Nikamwambia, "Mko sure, mko serious ama ni kipindi kingine kama hiyo jamaa mwingine?" Because Mbavu ndo reach out akasema huyu msee alikam hivi, akasema nataka kuleta trainer, tukimaliza kutrain tumpatie 200,000 tukiwin sijui nini. Nikamwambia achana hiyo story. Yeah, so it was very complicated. So me, I saw the way people are training, nikasema hapa kuna mtu anatoka na ngumi na jina na kuna mtu anatoka na hii pesa. People had already seen it.
Yeah.
We mbona ukuja?
Mimi nilikuwa niko tu na siwezi sema kwa kamera. Yeah.
Oh.
Lakini niliona nini? Niliona venye game ilikuwa.
Okay.
Kitu Majembe, kitu Mbavu alishinda ni introduction.
No first round.
By the way, if you did not see Mbavu's entry, ndio hebu check it out.
Na kwa hivyo tujitayarishe hapa basi sasa.
Halo, halo, ni mbaya, nimejaa ngori, nimejaa ngori.
Reaction ya Majembe ya Mbavu ndio ilishinda na ilikuwa international.
Yeah, it was serious.
Ile ni noma, hiyo alishinda. Hiyo tu alafu
Mbavu.
Yeah. It was interesting.
by the way unajua pia nafaa ende family planning.
Ya BBL.
Nani aende family planning?
Mbavu.
Aende aje?
Si ali nini? Si alianguka chini juu ya Alishafanya family planning.
Si ashaenda?
Hata isa kweli.
Si ndio nasema ashafanya family planning. Oh, and by the way, watu wameanza kujitokelezea online. I saw another video. Kuna dem anasema sijui ni baby mama wa Mbavu. Amunyona baby mama wa Mbavu?
Sijamuona.
I think I sent it to Omosh. Acha niangalie tu sahi sahi.
Milioni tukuli peke yetu.
Kuna dem alitoka akasema yeye ni baby, ndio huyu.
Bwanangu, najua ulipigwa. Najua ulipigwa juu haikuwa rahisi. But niko sure hiyo 1 million ulipata. Na hiyo 1 million ningekuomba tu tuweze kulelea mtoto please. Hiyo 1 million acha tusaidie kulea mtoto mpaka kwenda shule, fees, vitu kaa hizo itusaidie juu. Yenyewe ulishindwa but hiyo 1 million najua uko nayo. Please, please, usiniruke. Acha tu hiyo 1 million tusaidie kulea mtoto tafadhali.
Acha muite bwanangu.
Eh?
Kuna macho ingine yenye unaweza ona alafu useme huyu naye ni ukweli. Hii hapana. Ai, hapana. Hii ni macho ngumu. Hii ni kid mgani?
Lakini for the sake of kid, sema tu ni ukweli.
Hakuna hapo ukweli.
Which kid?
Kid wake unaweza pata ni ukweli.
Which kid? Unaona
Sasa mi najua ni kwa nini Dappaman anataka kukupiga.
Unajua we ladies tunajua baba wa watoto.
hapana. Hii macho, kuna macho ingine yenye mtu ukikaa tu hivi useme unajua ulishindwa, lakini mtu anajua hii ni ukweli.
Lakini Dappa, kuna video za Mbavu before akiwa Mr. Romantic, before ajae ngori.
Bana.
Pia inaweza kuwa possible. Hebu Shelton weka hizo video za Mbavu before akiwa romantic na gushodo wake.
Alafu pia alikuwa mwanaripota.
Alikuwa anajiita Mr. Lover Boy.
Hujaona?
Sasa ndio hiyo.
By the way, alafu Majembe pia alikuwa mchezaji wa mpira.
Yeah. So apparently also I've seen Majembe's dad. Nimeona video tena TikTok ya Buda.
Alikuja?
No, kuna TikTok ya mbuyu fulani anasema mimi ndio baba Majembe sijui nini.
Oh. Apeleke gari.
Unaona
I'm like, guys are coming out of the woodworks. I'm just like, hey, this is interesting. Ndio huyu.
Na Alfred Odipo Ogelo, an wuon Majembe ma
Hiyo kichwa.
Huyu ni ukweli.
nyinge full en Potiphar Osodo Odipo
Ah, huyo si ukweli.
Angalia, huyu ni ukweli.
Majembe no.
Na amejua mpaka jina ya Majembe. Inaweza kuwa ni ukweli, mimi sijui.
Huyu anaweza.
But things are coming out of the woodworks.
Lakini wanaweza fanya, mi naona aje ndio tuamini ni ukweli. Wanaweza fanya sample ya BBL, wachukue ya huyu mtu na Majembe tuone.
Bana Majembe si ako na
Do you know what he just said?
Si waeka hapo tuone.
Do you know what he just said right now?
Si hukuona ya Majembe?
uangalie body basi. Majembe ako na nyash.
This guy does signed on a load.
Nde niliona imeshinda hata
This guy, but do you know what he's saying?
So wawafanyie testing ya haga Majembe na huyo mtu. Wachukue damu hivi.
mje sahii Majembe ako na do bro, utashikwa. Majembe sahii ako na do, utashikwa.
Kwani kusema ako na haga ni vibaya? Nani hakuona?
Yani umesema tuchukue BBL ya Majembe na BBL ya baba Majembe ziang.
Waeke kwa nini? Kwa scanning.
But speaking of Majembe and na BBL yake, hamukufanya vizuri. Kumbe si ngumi tu amebeba.
We bana amebeba.
Amebeba. Lakini najua nini? Mtu alisikia vizuri hapo ni Muneza. Najua Muneza alikuwa tu
Anakaribia.
alikuwa hapa.
Alikuwanga tu hivi hivi.
Alikuwa anapenda kumtoanisha hivi. Hebu simama nikueleze. Simama nikueleze.
Mnaweza tawapiga.
Ndakupiga mimi.
Mnaweza tawapiga. Haya.
Lakini hata waikeka hapo hiyo picha tuone.
Ah, ni bounce alikuwa na bounce tu.
Mnaweza tawapiga.
Waikeka hapo picha bosi.
Haya.
Wewe kuone hiyo picha.
Mimi sijaona hiyo picha.
Hey!
Mimi sijaona hiyo picha.
BBL ya Munez bibi
Na uliona training nguo ya mzae?
tumalize hii ya kwanza.
Msae mgani?
BBL ya Majembe ilikuwa hapa kwa Munez. Hapa. Alafu Munez pia ameleta mkono hapa. Sasa support iko sawa. Lakini ile ni bibi ama alitembelea ule msichana.
Moving on swiftly. Ati Kanyari amesema nini?
Ati wewe umefanya, wewe ni one time.
Wewe ni one time.
Umedanganya. Mbavu aliombewa hadi kwa kanisa.
Hiyo maombi ya Kanyari hiyo, first of all. Hiyo ndio imeblandisha because nani, mimi niliona akiombewa, nika post nikasema Mbavu, hii kitu haitaki maombi, inataka tizi.
Walai. Yeah.
I did it and I posted it.
Naliombewa mara mbili, si ndio?
Hebu nione maombi.
Mamake
But sasa wewe ukiombewa na Kanyari surely, si hata mchague watu wanaombea.
unajua kanisa ya Kanyari hadi Mungu wenyewe anaichekanga.
Quick question. Oga Obinna, hata hiyo boxing hatutaki tena. Tutaki boxing ya Oga Obinna.
Amejaa ngori.
Oga Obinna ni one term.
Genuine.
One term.
Naona mama kanisa.
Huyo msichana, wangapi wanasema Oga Obinna ni one term hapa?
Mzee na trend kanisani.
Tuliombea hapa nani? Mbavu. Na nikampatia 50,000. Raundi ya pili hata ijaenda ya tatu ameshapigwa sehemu ya sita.
Sasa mimi nimeingia hapo aje?
Hata hiyo boxing hatutaki tena.
Ngoja, kama huyu mzee amepigwa kwa raundi ya pili, mimi nilikuwa
Alipigwa sehemu nyeti.
Sasa mtelesi.
Lakini hakufika huko, hakupigwa huko.
haikufika.
Haikufika ile ngumi haikufika.
Trust you me, haikufika.
Alafu alifanya hivi. Alifanya hivi hadi nani aliblock hivi.
Haikufika bro. Mimi I'm like, but anyway,
Mimi kitu najua Mbavu gasi ilikuwa imeisha.
hiyo nani kweli.
Na angeinua mkono aseme akapata
Mbavu ana nguvu, yule ana nguvu.
No, alisema hawezi endelea. Si tulipanda kwa ring, nikamwambia bro, lazima tuendelee.
after sasa before anguke before
No, alishaanguka nini hiyo time amekaa pale, mamake amekuja amenililia pale. Nikapanda nikaenda kumuuliza bro, ni aje, umeumizwa vibaya? Ati unaweza endelea? Nikamwambia siwezi.
In short, yule ana nguvu.
Siwezi. Nikamuona nikachiki huyu jamaa. Huyu jamaa amelemewa. Narudi kwa nani huku namwambia wewe umemgonga mzee makagari, anaambia hapana, sijamgonga makagari.
tena nataka kukutestia.
Alikuwa ananitestia hivi bwana. Apige ambavyo alafu apige yangu. Na venye yangu bado iko na kazi.
By the way, angetest kwa mtu alafu angetest tu alafu uangalie
Mimi nataka kijana. Mimi sijavaa nini? Makagare guard. Si wako na ile guard ya kufunika nini?
wako nayo.
Si walikuwa nayo. Hata they were given instructions, they were told you have to have that thing, you have to wear it. Unaona ile siku tulikuwa tunafanya presser ile ya Mass House, the last one. That's when I knew because walimaliza wakasema boxers wabaki for briefing.
Yeah.
Wakasema sijui lazima ukamna hiyo mouth guard, ukamna makagare. Nikasema, eh? Kuna makagare guard. That's when I learned about it.
Oh.
Kumbe inakuwa
Yeah, kunayo. So mimi niliongea na nani hapa, naambia ni aje, game lazima iendelee. Akasema haiwezi. Yeye akasema haiwezi, yeye na timu yake wako hapo, akasema iende. Nikasema okay.
Mamake pia kwa hapa analia.
Mamake ako chini analia, yeye amesema haiwezi, yeye anasema hajampiga. Nikauliza maref, maref akasema now we have to go with the count. So kuangalia count, alikuwa ameshamtandika by far, alikuwa amemshinda na points by far. Because contact zile Majembe alikuwa amempea. Because if you look at that fight, Majembe alikuwa on offensive. Yeye alikuwa anamfuata, mpaka anamfuata kwa kona nini.
Yeah.
Kuna ngoma nyingine alipiga nani mpaka nani akachanganyikiwa akaenda.
Alafu anamshika. Lakini Mbavu, waki Mbavu wallahi umetuaibisha kama wanaume.
unajua kitu watu
Umeaibisha wanaume.
Ali amewaibisha kama
wanafaa wajue.
Kama wanaume.
wanaume. Buda, rada. Maybe there's something we don't know.
Amewaibisha.
Kitu watu wanajua tu wanafaa wajue before tu waongee ufua. Majembe Mbavu hakuwa ni eti ni boxer. Mbavu alikuwa tu content creator na amemaliza yake.
Hata venye alitoka usi akisema aje?
Wamempiga njwa.
Njuanga. Bana watu wamenipiga njuanga.
Niliona.
Nilicheka yangu yote.
Okay, Shelton, please do a compilation of Mbavu after the fight. Alafu pia weka some reactions that watu wameka online hapa.
Umenivunja njwanga. Kwa sawa.
Halo, halo. Halo, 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 halo. Hapa tuko Kanyari, si ndio?
Niko Kanyari.
Nataka kuingia saa hii, nataka kuingia hapa Kanyari saa hii.
Unamtafutia nini?
Namtafuta nini? Hiyo ni sio mambo yako.
Kuniuliza kinamtafutia sawa.
Huwezi ingia hapa.
Takuingia kwenye saa hii.
Aki Mbavu, huwezi ingia hapa sahii.
Jamani, jifanya ananiombea, kumbe hakuna maombi yako nayo. Jamani, koshodo na nimejaa ngori mbaya. Jamani, ananiombea, alijua anataka kuchukua ule msupa, alafu mimi napigwa mayai, si ndio? Mimi walai nitamaliza, walai nitamaliza. Walai, walai, oniko shodo. Hii mayai nataka tuende tupike, tukule na yeye. Junior amejitafutia, si ndio? Anajifanya yeye ni nani? Ananidanganya, anaenda kwa kanisa ananiombea, kumbe maombi yake haifanyi. Anaomba sagodi gani huyo? Ingia wife mimi.
Huwezi ingia hapa, huwezi ingia hapa, huwezi ingia hapa.
Mimi naingia, mimi ni Mbavu Destroyer.
Mbavu, hapana, huwezi ingia hapa.
Naingia.
Mbavu the Destroyer unaweza taka kumhurumia, lakini unajipata unacheka saa ingine. Unajua kuna words zingine ukioverthink ziko na meaning different kabisa. Unajua nimemwona kwa video anasema Aso alinipiga njwanga. Unanipigaje njwanga? Aso ananipiga njwanga. Yaani stick wananipiga stick, wananipiga njwanga. Ah. But ungeangalia introduction ya Mbavu the Destroyer jana. Kijana alikuwa na bonge la intro. Hata kidogo nifikiria Undertaker amekuja Kasarani. Bong. Nimetoka msituni. Like this was a dope intro. Yani sidhani kuna mtu alikuwa na intro kama hiyo jana. Intro of the night. Ni vile tu handball punde si punde iliharibu maneno. But congratulations Majembe and big up Obinna and Team Vurugu yote for putting this together. This is one for the books. Just one wish ni ati from now at least tunaweza angalia how we can mold them to professional boxing kabisa, ndio waweze hata kucompete worldwide, because these people have the country's backing and I'm really sure we are witnessing another success story. It will not end here. We expect more, and the country by the way wase walipenda hiyo vibe and we are ready to support. For once hata sisi tukuwe na sport inasimamishanga country tunatoka, si ndio?
Ati finya hapo. Yaani anamaliza tena anaambia ni sawa.
Ni sawa.
Sasa
But what I liked about Mbavu, he's not a boxer, but he got in the ring and he knew,
Yeah, alijiamini.
with full confidence.
akajiamini, akaingia.
Yeah.
Yeah.
But yeye mwenyewe alijua tu atapigwa huko.
Yeah. But it was a very good day. It was beautiful. Ah, we nyamaza.
Yeah. Pastor wetu huyo.
We nyamaza wewe. Ndeke amesurprise wife na new car. Check it out.
Surprise! Surprise!
Surprise!
Tukilie.
Yeah.
Surprise! Akauna bwe, kwenda.
Kikiangai. Bagaitau. Ah, kianga.
Surprise!
Waza waila yembe lita wanjembe joka.
Surprise!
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 Agesi jao kiangazi tima.
Aya, ni mwazinga.
Agesi.
Ah. Umatioka mana yembe lila waete we.
Wangesi. Mwana agesi.
Makikata vyo yana na jao. Ola wacha. Njembe joka. Ila yembe, ila oma, ila warete.
Haya. Ndage surprise si ya chao.
Nese.
Ndabesi. Aye sulu chao chambrayo. Aya, one. Ala bango korona le.
One.
Tela, tela banga, tela. Ala, ehe.
One, two, three.
Ehe. Ehe.
Woo! Makiyanga maki nendo.
Karibisha waone waone.
Ni maki waete we jao.
Amchukue vizuri akipanda.
Aya, ni mwazinga.
Haya ndio huyo. Baada ya mansion.
I think Ndeke angeachiwa tu kamba yote ikuwe yake kwa sababu vitu anafanya ni surprise after surprise. Wakamba hey, wamwachie tu kamba iko.
Anapanga.
Hata wanafaa Ndeke akisimama, alafu unajua Wakamba pia wanakuanga tu hivyo. Ndeke unajua akisimama ubunge anapewa.
Wala anaweza patiwa.
Ndeke akisimama tu hata ugavana.
Anaweza patiwa.
Ndeke unaweza toa huyo mama.
Mtoe wapi?
Anaweza mtoa kwa kiti. Ndeke akisimama na Wavinya anamtoa tena asubuhi.
Eh. Ai. Sidhani.
Ndeke ai.
Na hiyo tu ni ma surprise zake.
Ni mnafikiria Wavinya ni mchezo. Mnafikiria for Wavinya even to win that seat, you think it was easy? For Wavinya it was not easy. And speaking of Wavinya, the Sammy Kioko story. So what happened is a while ago, Sammy Kioko came online speaking about the tender they had done with the Machakos County government na hawajalipa. And then it went on and on online. Alikuwa anafanya vitu, anaenda huko, anaenda anasukuma nini. Then I invited him on Obinna Show Live and he came. And this is a bit of a snippet of how it was on Obinna Show Live.
Ukienda kufanya hizi tenda bro, mimi nikisema mimi ni Kioko nataka kufanya hii tenda, kuna watu watanichukulia mchezo. Mimi ni msanii, watasema ah, huyu msanii ataleta mchezo hapo, achani na ye. So I rather pull back, be an artist, but biashara zangu huko kando zinasonga. We will get there. Huyo jamaa mwenye bado ananiambia, akapiga simu akaanza kuniambia you don't have a right to. Nikamwambia sir, I know you talking about CR12, being a director of the company, being whatever. Nikamwambia sir, that is unnecessary. Siwezi kuwa hapa kama watu wenye kampuni hawajaniidhinisha. I have consent. Huyo director si umpigie muulize kama anajua Kioko, atakwambia we know Kioko. Pigia the next director, ask them about Sammy Kioko. They will tell you they know Sammy Kioko. Who is Sammy Kioko to that company?
So you are not on the CR12 of this company
Yes, I'm not in that CR12 as a shareholder.
as a shareholder or a director, but you are affiliated to the company.
Yes, I'm coming there.
Okay.
Okay?
Okay.
Wakapiga simu CR12, nikamwambia ni aje? Call all the directors. Mimi leo bro niko na kampuni yangu. Mimi mtu yote akienda kuongea huko nje na unipigie na mimi sijamtuma, I have a right to say we don't know him. Why don't you call the company? Ask them, who is Kioko? Why is Kioko here? Number one. Hata sijakaa mna vita, why is Kioko here?
Hii conversation mko nayo kwa ofisi saa hiyo.
Bro, tuko kwa ofisi.
One on one, we na ye two people.
Mimi, yeye na contractors wanne.
Au contractors ni wa?
Wamekuja pia I think kudai.
O pia wako na shida zao.
Wako na shida zao, that's not my concern. So I'm invite ingia, nikamwambia bro iko hivyo.
Ah, okay.
But if you want to confirm why I'm here, call them. Call the directors. One of the director hayuko around, but mwenye kampuni ni huyu madam ambaye ni mgonjwa, ambaye tumework naye all through, tumefanya naye hii job naye. Mpigie. Nikaona akaanza kuchange tone. Akaanza kuniambia, listen, the channel that you followed was so bad. Nikamwambia, sir, sometimes desperate situations, they make us just to do desperate things.
True.
Just for help. Why should I die waiting?
For me to be paid too sasa.
Si nikam tu nibonge mnisikize. Nikakam nikamwambia, akaanza kuniambia, do you know, I want to quote, do you know if we decide to take this as politics, hamutatushinda. I was like, wow, don't go that direction. Because what we need is money. Na tunataka tu manzee udema aende atibiwe. Msiende direction, mtatushinda.
Yeah, after that one Wakenya tukamchangia, akachukua sister yake akampeleka India matibabu. Si ndio?
Yeah.
Came back ni nini, tukajua mambo imeendelea. Sammy Kioko went and sold everything that they had. Haya, comes back again sasa ameshapoteza kila kitu. Sasa akasema mimi nataka kurudi hapa Machakos County Government mpaka wani notice. Wakapanga maandamano. Kwenda sijui nini nini, mara ameshikwa, oh, mara amevunjwa mguu, sijui nini nini, the brother is taken to hospital. Now people wake up. Now all of a sudden, audience is being granted. Me personally, I was very disappointed with the whole thing. I know, I don't think, I know it could have been done better mapema. Haingefika hata hapo. A lot of people were hurt. Trudy Kitui was hurt as well. Trudy pole maze. Trudy pia aliumia. Sijapata time ya kama kuona maze. I was very busy with this other fight. So sijapata time ya kwenda kumuona Sammy, sijapata time ya kwenda kumuona Trudy. But this week, hopefully, inshallah, I'll do my best. All right. Watu wengine pia wakaumia, other protesters. Kidogo kidogo tunaona sister ya Sammy Kioko usiku wakiwa kwa governor. And this is the video.
My name is Maureen Mutua, Director of Movata Fashion and Design. Regarding the issue that has been going on about our pending bill, today we are privileged to have visited the governor of Machakos, our mama, Wavinya Ndeti. We are at her residence right now. I came with my parents and we had a deep discussion of the issue. But after listening, at least she has committed to ensure that everything is paid and a protocol is followed. We want to say We know, me and my brother, we went online and there are things that maybe we expressed ourselves that don't follow the protocol. We just wanted to say we are sorry, and maybe that was the only way for us to express our frustrations, but now we know better. So I just want to say thank you for hosting us today.
And then tunaona Mheshimiwa Kalonzo ameenda kumwona Sammy Kioko hospitali.
Yenye ingefanyika mapema.
Hata angeenda kumwona hospitali. But see, I called Mheshimiwa Kalonzo on the show.
Wakasema wacha kumsumbua na simu. Tunakumbuka.
See, that's what they did. I called because I saw where this thing was going. And I was like, this thing can be sorted. It's a small issue. Let's just talk and come up with a payment plan. And if it's not legitimate, let it be solved in the boardroom. And we called. And I got called by someone wakanambia tuache kuingiza Mheshimiwa Kalonzo kwa vitu za. I said, okay. I said hands off. And I did a video about it as usual. Nikamwambia watu niaje, this is where we've gotten to, this is what we've been told. And everybody decided to mind their business. And even when Nani was reaching out, so right now the governor is saying, wange reach out to yeye, wange solve his story. But about 2-3 weeks ago, kile tukazeo, these are my things.
Nani huyu mwenye mlimba na yeye?
Ken wa Maria. He spoke about this thing kwa function walikuwa na governor. This is the video.
Thank you, John. Ken ndio mutongo ndio chendeto. Ni mutongo yo na yina no mutongo ndio huo. Yes.
Mbaitu mwiyaseo nitawa Kennedy Wambua wa Ngunze na ĩsyĩtwa ya biasala nĩtawa Maria na ndola tukuna biasala ila ingi sya ũtukũ ta ngũi mambĩtaa mũna kana chairman wa mina syĩndũ ila andũ matesĩ ninye mokaa ũkũlya ni o tũindo twakwa nĩsĩ na nanengiwe nĩ Ngai. Pandi nena mũno ninenea syĩndũ ile. Number one, 2027 kũkethwa sakuani na on the record vethe vesi nanene ivila ile kivila cha governor Machakos 2027 kiu tukatunga mama we na itumi syakwa manthe utuku kula nithaa kunguli ngausongea sasawa na ni itumi nzeo. Number 2 ni kivila cha Stephen Kalonzo Musyoka usio watu kakunia usumbi. There's no bargaining, there's no campaigning, it has to be like that. Mundu asemba nola wo abalokea bite iyo ndetile tishua itamukuniye kula maundu ala angi tukatie Ngai au ni maseo. Mama be kindu natumwa na andu maana eli message siva. It's a very thorny issue. It may hurt you, it may hurt your government, but kenake mutumwa newa kaindo kaka Sammy Kioko na tenda yake. Solve it through any means. It is bringing some confusion among the youth, and I'm sorry to say that. Thank you.
And this is what the governor told him. Check it out.
Kama kuna watu waliwafungia, ofisi yangu iko open bwana. Mimi ni mama, wakuja kwa ofisi na wakuja waseme tunataka kuona. I see many. Mimi nakutana na watu wengi sana. Hakuna mtu nimefungia ofisi yangu. Wakitaka wakuje wanione, waambiwe mikakati mahali imefika. Nasikia mwingine huko, hata wengine wanatumia radio stations. They are using radio stations all over kwenda kuniharibia jina bwana. Let me tell you, ni munoa. Mtachoka bwana. Mtachoka bwana, because me, I will always stand with the truth. And if I stand the truth, the truth will set me free. I'm a businesswoman. Before I became governor, before I became a member of parliament, I was a businesswoman. Na ninaelewa umuhimu ya mtu kulipa pesa yake. Lakini pesa inatoka kwa national government kama imechelewa. Watu wa Machakos, tulieni bwana. Wale wamefanya kazi, mama atawalipa. I'm a business person. And I understand, lakini serikali iko na mambo yake. Pesa ikichelewa, mama atafanya nini?
Like, I'm just looking at it, I'm like, do people have to bleed? Do people have to die for things to happen in this country? Really? What do you guys think? Naweza kuwa nimevent hapa na labda watu wa Machakos County wako hapa.
Haujavent, endelea.
Yaani
Mimi nishasema yangu.
huyu gavana anasema eti hii maneno ingemfikia mapema. Kwa hivyo ana rununu.
Hii vitu si inafanyikanga online na ako sure haijamfikia.
No, ilifika. No, ilifika mpaka akarespond. Wakasema they don't know Sammy Kioko.
Sasa yeye asinini, akufe tu na mzigo wake.
Yeah. Yeah.
Akufe tu na mzigo wake kwa sababu na mimi kitu kwanza naweza sema kwa wewe sister Kioko. Hapo ndio tunasema bosi, kama Eve alikula tu epo na tunakufiange, je, ungevuta bangi? Eve alikula tu epo moja. Tunateseka sasa, bangi angefanyaje? Yaani brother yako anahangaika hivyo anakuhangaikia, alafu una snitch usiku.
No, what I said is maybe ye aliambiwa kam kujia pesa yako or wali reach out to the parents, parents wamlete.
Yeah.
Because unajua wazazi wetu pia wanakuwa na ufala fulani na utiaji fulani. So wakapigiwa, wakasikia governor, unapigiwa na governor. Sema, nani governor? Governor ametupigia. Hebu tuende kwa governor. So wakafika pale kwa governor, wakaingia, wakakaa chini, wakasomea huyu msichana ni nini, because the way she was talking, she was not at peace.
Ngavana.
I was just like, okay, let's hope walipe. But now hiyo move alifanya ilikuwa wrong, because right now even if they are not paid, Kenyans watakuwa zile za si tulikuwa na governor tukafikiria things have been sorted.
Yeah.
And then also I've seen the bloggers for the county. Guys, you guys can do a better job. Hii ni glass. Hawezi kama useme haikuwa ni glass. And you see it. Hata kama unalipwa. I know guys tuna hustle, we are securing the bag, and me I'm a supporter of youths. Chukua maziwa. Hata leo uletewe pesa na opposition, ule mse upendi, we chukua maziwa. Then piga hesabu zako baadaye. Lakini hata ukishachukua maziwa, suka tu na utumie komo. Sema yenyewe mheshimiwa hapa anacheza flat. But it is okay. We live, we live, we learn, and we do better. So let's give it time. Hopefully, Sammy Kioko ata recover na pesa yao italipwa, and then now we avoid such happenings again. Because tena kesho kesho kutwa utaona tena nyingine itafanyika place nyingine. Anyway.
Lakini Ndeke endea ungavana. Unaweza shinda.
Nataka kudanganya ndeke. Hiyo ndio yenye nimeona mnadanganya huku pale online.
Ndeke akiuza hiyo gari anaweza.
Obinna for PS.
But that wewe unafaa uchukue president.
Sijui sports.
We nao si eti unadanganywa.
Nimewaona.
Unajua yeye akichukua president anaenda.
Sikia.
Hapana.
Niende saa hizi niseme nataka kuwa PS, hata saa hii niwekwe nikuwe PS sports ama youth nini, whatever it is penye ndawekwa. Na venye mnapigana na hii government hivi. Then niingie ndani automatically nimekuwa adui. You know Kenyans want to win but don't win so much. Win lakini win kidogo. Hata wewe kidogo kidogo umenunua fridge. Bro, sungoje. Oh, Dappaman, wewe toka kwa street mazocha kuvaa diaper, usikue chokora tena. Nini nini? Oh, umenunua gari, kwenda. Umetuibia nini? So pia ati kesho ni kwetu PS, utasikia tu Obinna nominated for PS di. Ama hata any other position that's even lesser than a PS but it's something to do with the government. Obinna, really? Yani tumekosa watu. Tumekosa.
Na unajua tena utakuwa na amani.
Of all the people, content creator. Inakuanga hivyo. You wait, same same people wenye wanasema hivyo.
Hautakuwa na amani.
So for now, I am very much okay doing whatever I'm doing in my private capacity as a citizen. Mimi nasimama na mavijana, tufanye shughuli yetu pole pole, we self empower each other. Hiyo story ya kuniweka huko kwa gava,
Mimi usiende juu ukienda huko
hiyo ngojeni kwanza. Hiyo ngojeni kwanza. Nyako na Robin wanafanya nini tena?
tu usifungue hiyo video.
Kuna video
Yeah, video iko hapo ukifungua.
inaweza cheza kwa screen.
Kwa simu yako lakini kwa TV hapa.
Kwa TV yes, lakini low volume.
Hapana.
Kwa TV yes, lakini low volume.
Low volume. Wewe kwanza unajua uko na kesi TikTok, unapenda kuonyesha mavitu mbaya mbaya za watu. Hii video ni wewe umeweka hapa, si ndio?
Sasa mimi
Hiyo topic.
Fungua uone.
Guys, by the way, when we discuss issues za ngwati.
sasa nashindwa, mimi niliwaambia wafanye ngwati.
Ni nini Dappaman?
Umesema ngwati.
Najua nilikuwa nimeenda msalani. Sasa zip nilikuwa na zip ikanishika ngozi ya.
Imetoka ama usaidiwe?
Zipi na kucheki hujavaa boxer?
Hapana, sivangi. Sasa nilikuwa nafunga hivi zip.
Ushaitoa msaidiwe.
Ikashika tu ndwi.
Hey, Pamela, focus. Rudi kwa kipindi.
Msaidie, msaidie.
Pamela nataka kumadjustia.
Sasa Robin ni mtoto wa Nyako.
Robin ni mtoto wa Nyako?
Kumbe Wajackoyah ni brother wa Nyako. Sio naye unajua.
No.
Wajackoyah mgani?
Wajackoyah huu mmoja.
Wabangi.
Huyo.
Wa nini za fisi?
Huo for president. Huo wa president.
Wajako ni Mluya jamani.
Akiwacheni uongo.
Walai ni brother yake.
Nyako ni mjaka, Wajackoyah ni Mluya wa Mumias.
Hapana. Wajako ni Mluya.
Ni ndugu yake.
Wacha uongo.
Aya, fungua hiyo video.
Hatutanunua uongo sasa kwa hii kipindi.
Acha bosi afungue video basi.
Hii kipindi hizo uongo usitulete hapa.
Sema unataka boss hiyo video fungua na sauti ya chini zaidi.
Ni gani?
Maneno ya kwanza inatoka hapo.
Angalia video za Nyako.
From today, we will not be playing any videos from Pamela on this show.
Basi.
Hey.
Sasa tuendelee na hiyo conversation. So, surely.
No. Chana nayo. Hata by the tuna ban stories za Nyako kwa hii kipindi. Sasa hii story sitaki kwa hii kipindi ni story ya Nyako na story ya huyu Mkisii mwingine anaitwa nani huyu?
Samir
Durus.
Samir.
Durus. Hiyo tulishasema Durus, bye.
Samir, Nyako.
Aliuza nini?
Hey.
Ati baadhi ya kitu tulifanya wakakosana na mdosi, ati mdosi alimchekelea.
Steve Nice, Anabenta.
Ulichekelea Nyako venye nini yake ilitoka. Unajua hiyo ndio maana Nyako hakutaki saa hii hadi saa hii.
Kwani bosi anamtaka?
Ati ulimchekelea.
Sasa unajua wewe ndio ulileta hiyo maneno hapa na nikakwambia tu. Unajua ukiongelea Nyako kitu yoyote, sisi tutajipata kwa supu moto. Ni muda.
Ni mdosi.
Steve Nice, Hannah Benta and Cheryl Gabriel wamefanya nini?
Wanang'ania Steve Nice.
Oh, kuna mtu anaitwa Steve Nice.
Sasa nani Steve Nice ni chali wa nani, ex wa nani, ex wa Cheryl Gabriel.
Ehe.
Sasa
Hannah Benta si ni Manyuru.
sasa si alinyang'anya Cheryl Gabriel, sasa ni demu wa Steve Nice.
Ah, Manyuru kuanzia ile saa.
Hannah Benta.
So kuna videos nani Rachel akimwambia that is bad kitu amefanya.
Oh.
How can you date your best friend ex?
Oh.
Of which hata me I'm supporting, that is bad.
Hawezi? Hawezi date Tumbili?
Siwezi.
Tumbili yako hapa. Tumbili yako hapa. Tumbili ameweka mgudu?
Saa amekujia Jackie.
No, si ni sawa tu.
Alisema ni Jackie ako hapo.
Oh, Jackie yako hapa. Oh, so utaki Jackie asikie that unataka Tumbili. Oh.
Simtaki. Like me honestly siwezi date. Siwezi. Some of my friends they can, yes, but me can never.
Hawezi date Tumbili.
Sijasema Tumbili ama nani, siwezi date ex wa beshte yangu yeyote.
CX wa Jackie ni Tumbili.
Ehe.
Huwezi date Tumbili.
Siwezi, mbona ni mdate na ni ex, ni shemeji wangu? Najua shemeji ni mboga lakini
Kupita tu nayo. Shemeji ni mboga? What do you mean like Tumbili ni mboga?
Pamela.
Hey, Pamela. Hey.
unajua sasa hivi venye Jackie ako na nguvu, unataka ni bondwe.
Pami, Pami.
Unasikia Jackie venye anarukia watu.
Ah, by the speaking of nguvu, I have never seen someone with so much talk and no action kama huyu gaidi. Wacha niweke video kwa screen muone.
Hey.
Yaani Sharon alitwanga huyu, nikasema huyu ndiye ameshindanga, anasema saa zote nitakupiga nitakupiga, sijui anataka kupigana.
Sasa ningemtwanga wangesema nimemsacrifice. Ulikuwa unataka nimtwange? Waseme nimemsacrifice.
Pamela, yani hata kurusha ngumi Sharon, si unaona?
Tujaribu bosi, tujaribu.
Ndio aseme GBV. Yani Sharon venye Sharon ni mskini.
Bosi unaweza uliza Jackie. Jackie alisema vizuri it was for fun, mimi nisiongee hata hapo, nisirushe nini.
Oh wow. So nani hakupata memo that it was for fun? Jizo ngumi umerushiwa hapo.
Unauliza Monica, hata Sharon aliniambia, usinipige kwa nguvu. Hii ni for fun.
Oh, alafu akakupiga kwa nguvu.
Mimi niko na mwili tough.
Dappaman, talk to your girlfriend.
Ah, hu. Hu.
But hapo kwa nguvu unafanya na wasichana wenye wako na nguvu sana. Hata Jackie niliona venye alikuwa anameendea simu akapigwa apigwa. In fact nafaa mnibaie simu.
Oh, by the way.
Hiyo ilikuwa simu yangu.
Ndio ilikuwa inaibwa.
But thanks, thanks sana.
Unajua mimi nilikuwa kwa ring. Tuko hapa, I think tulikuwa na Majembe. Then naona Jackie akinyongwa. Nasema usi ni Jackie ananyongwa na wase. Nikaruka nikashika ule mzee nyongolo. Pap!
Nyongolo.
Wakaanguka huko chini. Mimi nikapita nikaruka. Kina Munez nyuma yangu. Kufika tumeshika simu. Ndio nikapita nalo sasa tunashika hivi simu. Jerry ameshika simu na Jerry tunang'ang'ania simu. Jerry hata hajui ni mimi. What? Hebu weka hiyo video kwa screen. Yeah, that was it, but somehow wakapata simu yao.
But Magi nani, Magi Ndumi alipoteza simu.
Magi pia hadi tukaenda kwa mwenye alimwibia akakaa hivi polite, ni kama hata si mwizi.
Mlijua mwenye alimuibia?
Si tulienda hadi kwake akatoa hadi simu.
So mulipata simu? Ah, mulipata?
Alivaa green na jeans na rabasi ya
Eh? Mulienda na karao? Simba nani? Oh, Biggie. Oh, anaitwa Biggie. So mulienda na Biggie, Biggie ambia lete simu.
na hakuwa anakaa mwenye ameiba.
Na akatoa tu akampea. Oh, that's interesting. Oh, wow.
We huko.
Sasa kina Pamela wamekunja mkia huku nyuma, hata wasikiki.
Ami
Mabonsa wa kampuni. Na hapo waongei. Wamengoja kugurumia Dappa. Ndakupiga.
Whoever Steve Nice is, you must be nice.
Lakini unajua
But ma Steve wote wanakuanga nice.
ukipark vibaya, Steve Simple Boy.
Oh. Nimesema Steve, si Steve O. Two different things.
Steve.
Hata mimi sipendangi kuitwa Steve O.
Oh, Steven.
Steve. Not Steven, Steve.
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 There is Stephen, but there is Steve. So Steve Nice, Steve Thompson, Steve O. Yeah.
But mi nasema kwa Steve Nice, mimi huyo Hannah Benta, good job. Mtu akipaki vibaya chukua.
Hapana.
We ndio
Mimi nikikupata na ex wangu nitakutwanga.
hakuna ukitaka mzuri zao wako ule bwana.
Hapana. But for a friend boss hiyo si poa, si ndio?
Lakini Hannah Benta pia si amekuwa kwa kolo.
Ah.
Na by that kuna video yake mpya tena imetoka. Unataka kuona?
No.
Tumesema video zako tutaki.
No, wewe video zako hataki wa kipindi. Juu wewe uko na size ya TikTok. Speaking of TikTok, so I get home at around midnight at 3 a.m. Guess who is live?
Praying, praying.
Dappaman.
No, mi niko na prayer session.
Si praying, Dappaman is live on TikTok because anassume nimesha lala.
No. Hapana, si tuna acha nikueleze mdosi.
I'm just like, eh.
Nakuanga na prayer session kila saa 6 mpaka saa 8.
Aya.
Nikisema lisanga kunini kuomba hapa, no.
Kuomba, unaanza kuombaomba. They go hand in hand.
Wanaweza tu kuambia mimi sifanyi.
But you are playing the match.
Sina skola.
Sio ndio tapping na kuomba.
We.
Munaomba na macho, huyu anaomba, huyu anaomba, unaona nani anapata gifts more.
Hapana. Hapana. Sikia,
But muombe blessings, naomba gifts, lion, universe.
usinichomee hapa. Mimi nakaa na mtu wangu kwa live saa zingine, yeye anafanya shughuli zake. Maybe anapika akiwa live hivyo. Nikimaliza natoka.
Ah.
Masaa maombi ikifika, ndamaliza maombi. Mtu anasema venye maombi imekuwa.
So umekuwa pastor.
Usilete msaka kwa maombi tafadhali. Leta tu msaka place nyingine.
Wacha ku guilt trip watu.
Hapana, maombi nayo
Mbona kuwa ameanza kitambo?
Onger.
Mbona hukuwa umeanza
Ati
mimi niko mpaka na
kitambo?
unaomba.
group ya WhatsApp.
Lazima uombe kwa TikTok.
Sasa si uombe kwa WhatsApp hapo. Omba WhatsApp.
Hiyo unajua sa
Umekuwa Pamela? Si huyu tulisha understand, huyu tukamwacha kwa lwet nono. Huyu tukasema afanye, yani tumemwacha to
Lwet nono. Oh.
Fanyanga TikTok.
chublu. Huyu akipenda kwenda live aende, akipenda kuonyesha mafuri zake huko aonyeshe, akipenda kufanya afanye.
Siku hizi mimi nachukuanga umbea. Siku hizi mimi nachukuanga umbea na waletea.
Huyu ni ule mtoto amekushinda ukasema to. Sasa wewe pia unataka kwenda huko?
Hiyo siku nayo ndio nimejaribu tu live nikapatikana saa 9 huko nikapatikana tu.
Nikupate huko tena. Nikupate tena ukienda huko live tena. Unatolewa kwa maisha ya TikTok, unajirudisha kwa maisha ya TikTok. Wanasemanga you can get a monkey from the bush, but you cannot get the bush from the monkey. But sasa ni you can get a monkey from the bush, but the monkey wants to go back to the bush. Itafika point unasema haya, rudini kwa hiyo bush basi. Si TikTok ni tamu. Hi guys. Tap tap the screen, follow the top gifter. Oh, nimekuona hapo Robin unani watch. Nimekuona mambo anabenta. Ati unasema miwani zangu ziko aje? Oh yes, I've seen. Onger. Nikupate huko, tunaomba saa 8. Video yako maombi nayo tuliona, kiniombea, but haikuwa live.
Ni live.
Oneni video dama na kiomba.
Tunadharauliwa kwa ajili ya mkono wa mwanadamu. Baba, ninasema ya kwamba kama ni mwanadamu aliweka mkono wake juu ya mtu kama huyo, kama mtu anako mahali anatoseka juu ya mtu, kama kuna mtu ako mahali analala njaa kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mkono wake Baba, ninaamurisha katika jina.
Dapa.
Unajua kitu moja watu wanafaa ajue, hata sio lazima kila mtu ajue. Ni kila mtu ako na side yake ya baraka.
Okay.
Mimi naye kwa maombi In fact mi ni intercessor. Kuna kanisa mi ni intercessor.
Ndio sasa ni nini? Ndio sasa.
Mimi kuintercede 2 hours, 3 hours.
Ah, ai.
Mimi walai sikudanganyi.
Dappa, Dappa, Dappa. It's a live show. Yeah.
That's why nakuambia sio uongo.
Hiyo uongo utaambia mama mboga huko ukimpromise utamuoa, sawa?
Kanisa gani Dappaman? Kanisa gani?
Inaitwa bread of life.
Iko wapi?
Mkate wa uzima.
Ah!
Iko wapi?
Mimi naweza
Dappaman, hata kanisa iko na chakula. Hata kanisa iko na chakula kwa jina.
bread of life.
Utawala branch.
Hapana, iko ushago.
So unatokanga hapo ukienda kuomba ushago.
When intercessor.
Hata by the way naenda kufunga. Naenda kufunga for 2-3 days.
Wapi? Tukujoin.
Kwa mlima.
Mlima gani hapa Nairobi ama ushago?
Hapana, ushago.
Dappa, kubeba chakula upande kwa mlima si kufunga.
Hapana, siendi.
Alafu si kazi rahisi pia.
Unajua kuna
Kukula matunda huko pia si kufunga.
bado unajua kuna kitu moja boss unafaa ujue. Mimi nimeishi kwa neema.
Neema ya Mungu.
No, hiyo ni ukweli lakini hiyo ya intercessor.
Yo, na mimi maombi. Mimi hata Bible school nilienda. Kwa jela.
Oh.
Unajua sasa jela hata yeah, true, but sasa jela ni university of world.
No, kwa jela because you had no option. So, yeah.
Utafanya kila kitu by force. Na kwa maombi nayo ni hiari.
Sasa hiyo unaweza tengeneza hii stool, si ndio?
Mi naunda stool. By the way bosi, nilienda hospital wakanituma stool, utanipeleka niende na nipeleke daktari. Daktari aliniambia, alisema niende na stool.
Ati unaenda na hii. Stuli ya kufanya nini? Bosi, stuli ya kufanya nini?
Birds of a feather are flocking together.
Daktari sijui nilikuwa na sijui hata hajaniambia ugonjwa.
Sasa si ulitoka jela, tengeneza stool.
Peleke daktari.
Upele.
Sasa mimi niliona hii by nikasema sina stool, nitaenda niombe mdosi stool
Stuli ya kufanya nini?
Ah ah.
nipeleke.
Chukua.
Tengenezea daktari wako stool.
Sina mbao.
Si ununue. Si ununue. Kuna pesa ya kwenda kupeleka mama mboga date lakini hauna pesa ya kutengeneza stool. Nimependwa na fundi wa mbao.
Mimi unaona boss kusema mimi stool kwanza hii hata siweki misumari.
Kwanza baadaye hiyo story ya mama mboga, ulisikia, uliona jamaa alikuwa anataka kuruka kwa ghorofa akianguka, juu aliambiwa anaachwa.
Kwa serious.
Walai.
Kwani hii weekend moja vitu ngapi zimefanyika?
Hujaona hiyo video? By the way, mbona ukufe? Unataka kukufa?
Akufa kuache na nani?
Hata mimi nashindwa, tufanye riba na nani?
Nani?
Tufanye riba na nani?
Nani?
Uko sure ni riba tu unataka kufanya.
Ama unataka kupigwa?
Dappaman alikuwa kwa balcony.
Nishapigwa.
Naweza kupiga ndio nikufe.
Hadi David ayo akamwambia practice makes perfect, continue.
Siku nilikuwa tuna msongo wa mawazo, hata sio hiyo.
Na hivyo tutafanya, na hivyo tutafanya.
Siangeruka. Siaruke, ruka tukujue.
Naomba tu sasa muachane ya ukweli sasa nione kama
Unajua
Sasa na shoot first floor, ruka na hapa kwanza.
utaruka.
Testing.
niliambia Pamela before aongee afanyenge utafiti, mbona unaongelea kitu?
Magoti ende kwanza.
Hii siku mimi sikuwa nataka kula. Sasa nikaenda ukaa huko juu. Msichana ananilazimisha kula. Sasa mimi utanilazimisaje?
Msichana ameweka "I joked about breaking up."
Breaking up. Sasa mi sijui kusoma.
So you're calling Scholar a liar. Scholar ni mwongo.
Skola. Mimi sijui skola. Mimi najua kama mama. Tulikuwa hapa kwa stool. Nipeleke nini?
Tushatoka kwa stool. Khaligraph Jones kofi yake medu.
Ilienda kwa vurugu. Huko na vitu za kulipa mingi.
Khaligraph akiingia kwa ni oh.
Nobody go to saa muda amenini.
Hata tuliibiwa sana wewe ile siku.
Yeah, mimi hata hii sikuwa na watch by the way. Unajua by the way I went for tufanya setup 9 in the morning. Nikashindwa kutoka.
Asubuhi.
Zile ni nguo nilikuwa nimeenda nao setup. Hiyo ilikuwa nguo nivae. Sharon akaniletea suti nikamwambia hapa suti haivaliki. Navaaje suti hapa kwa vurugu hivi sasa?
Hiyo time ndio ingeshikwa.
Walai tena. But it was Khaligraph pole maze. Pole pole.
Haikuenda. Unajua Molo wewe.
Oh, alichukua ikarudi.
Unajua Molo. Angalia video.
Aweka video kwa screen.
Wewe ona ndio.
Watajua ni mazishi.
Omolo alifanya hivi.
We are live on Obinna TV Studios, and of course, for the final bout, we are going to be live on madfun.com. All right.
Judges, you ready? Thank you. Thank you.
Na akarudi akairegesha akasmile.
Yes, bana.
Of course.
Lakini huyu jamaa angeenda Koffi Omolo amshike ile ngumi angepata.
Angeimba.
Ai.
Moto. Baby James ni nani?
Oh, Baby James na Sonko, so adopted son wa Sonko.
Eh. Amedu?
Hujasikia?
No.
Si Sonko kuna issues na uncles wake wanamtaka.
Wanataka Baby James.
Yeah.
Kuna video?
Yeah, Sonko.
Hebu weka video.
Yeah.
This car looks smart.
Huh?
This car looks smart.
It's smart.
Yes.
Thank you. You're saying it's like what?
Welcome.
It's sounding like
Subaru.
it's doing what?
Sounding like a Subaru.
James, your uncle wants you to go to Kisii.
Huh? No.
Huh?
No, I not want to go there.
Why?
Because there are not a lot of toys.
Yeah. Yeah. Okay. Then they will not do your birthday.
Yes, I have a birthday.
Ah.
I love my daddy.
Wewe ukijaribu kujia huyu mtoto atakuchapa na manyaunyo ile hujai kuona. Utaenda kuchukua petri sasa wewe. Shes type. Kabla ile ujinga sasa na hizo mablackmail zako mwizi wewe. Takunyararua rarua na manyaunyo. Hebu jaribu kuja hapa kwangu uone. Mwizi wewe.
How can I go to one hotel that It's 9:22.
So I don't know much about this, but I have seen it happen in other places. Dappaman, you first of all, what do you think about it?
Damu ni mzito kuliko maji.
Ndio maana unajua Baby James ni nani?
Wacheni tu nitakuwa najiongelelea because I've realized. Wacha tu niongee. Ama wacha tusikize Pamela. Ehe.
Okay, from your video, kitu niliona tena Baby James alideny kuenda na mauncle zake walikuwa wanamtaka aende. Na Baby James aliside na Sonko, alikuwa anataka kubaki. So being that kitu Sonko alifanya, alisaidia huo mtoi, of which I'm siding with Sonko and the kid. Hakuna venye utachukua mtoto wa wenyewe and the first time amkuwa when the parents were dying. Yeah. So hiyo ujinga tu, kuna some of relatives aende Kisii.
So wanataka Baby James wamfanyie nini? Kwa nini?
I don't know, to go and stay with them. I think so.
Let's stop being thick. We do have some Kenyans who are very thick in the head. So unataka kutoa mtoto kwa mkono ya Sonko ndo mwende mumtese. Unless mse mwenye anamchukua is richer than Sonko and is not married. Then hapo tutaruhusu. Hii ujinga I've also had it. I've also had it even with the kids that I've adopted. Let me just not narrow down to who. But nimekuwa na hizo situations za si nataka tu nini. So someone told me there's one of the kids that I've adopted that the mother said alituma mtoto, mtoto akanipatia barua akaniambia wanataka nimtoe place wameishi niwapangie two bedroom. Ilikuwa two bedroom. So the demands were this: niwatoe place wameishi niweke kwa two bedroom, nichukue huyu mtoto nimpeleke kwa the same school that watoto wangu wanasoma, ama la sivyo niwarudishie mtoto wao. Yeah, I think that was the story. And then mwingine nilimbuyia simu, kanyang'anywa simu. So I've been in this space. Unaangalia mse huko zile za, so we are helping to this, but wanataka kuturudisha hapa because of, so kama Baby James, so wanataka kuharibia mtoto future wa future. Ni kama saizi one of my baby mamas aende majuu ama ameolewa na mse fulani rich and then ameomoka, then anaambia ni aje, nataka watoto kama majuu, alafu
Ukatae. Peleka.
Nitakusaidia kupata visa.
Bwana, by all means. No, mi hata sihitaji visa, but it's for the child.
Yeah.
It's for the child. Mi naonanga kitu hata mababy mama, mababy daddy. Baby mama anateseka, lakini amekwama na mtoto, ateseke na mtoto badala apatie baba mtoto mtoto, ndio at least mtoto akae pale pazuri. Akasema hapana, mimi huyu mtoto siwezi nini, huyu. Stop being thick. Same as even baby daddies.
Akili mtu wangu.
Hati sisi Wakisii kwanza, Wakisii wanakuwa nayo kitu. I think na Waluhya.
Ay, Waluhya na
Sisi Wakisii na Waluhya hatuachangi mtoto wetu aende na bibi. Sasa hiyo bibi mmeachana na bibi, bibi ameolewa kwingine kwenye kuna maisha better. But unanyang'anya bibi yako mtoto, unachukua mtoto unapelekea mamako ushago, mtoto ateseke na mamako ushago just to prove a point because nyinyi Waluhya ama nyinyi Wakisii hamwalawingi mtoto aende na mama. Stop being thick. Hiyo thickness tu inafanyanga sometimes we make some decisions that hata it affect but affect the other person.
Ukweli.
Ati mimi leo Sonko anataka kuishi na mtoto wangu. Ai, kesho mapema atakuwa hapo kwa mlango yake.
Tena wote.
Simuulize kama nataka mtoto
Wote.
Lakini unaona kama mimi,
msichana. Simuulize kama nataka mtoto msichana 22 years old. Yeah.
Wewe uko 22.
we ni mtoto
Pamela unatuonanga mafala, si ndio?
Sikuonangi boss, mbona nikuone wewe? Heri ningeona mwingine lakini si wewe.
mwingine ndio.
Pamela uko 22. Ulizaliwa which year?
23, 20th December.
We ni mtoto hujui nini?
Only trust.
Hey, Pamela is fine.
Hey.
Anyway, tutaongea na Sonko kama anaweza taka kwa adopt.
Basi watoto walichange.
Watoto wa siku hizi wamechange.
Mtoto anaongea kama radio.
Watoto wana date DCI.
Hey. Naweza beba ni thermos ya yenye iko na chai. Naweza beba thermos yenye iko na chai. Lakini we ni mtoto.
Anyway, hebu introduce video of the week.
Video of the week. Here is the video of the week.
Galo la kwenye. Ng'at la kwenye.
We are back. By the way, tuko na unataka kupigana
Oh, by the mbona umeacha hiyo nini bosi?
Let's talk about important people and important things.
Unajua ni yuki niliandika namba 2 na sioni.
Yes, let's talk about important people and important things.
Yeah, sure.
Yes, I just realized that we gave an important person attention and I should have done better, but now I know better.
Yeah.
Ni venye I think hiyo hype ya vurugu nilitoka nayo na hiyo hasira, niko like, ooh, mzee ananiambia. So nile part unashtukia umepiga mtu kofi na una realize hata singempiga kofi.
bila kujua.
Oh, by the way, one of the goons wenye walikuwa naibia wasee kwa vurugu alipigwa vibaya, nikatumiwa video with some strange number kwa ile simu yangu ingine, akaniambia huyu ni goon, sijui goon alikuwa na kwa ras. He, sijawapea story. Ha, ya. Sasa mambo si imechachapa kwa venue. Sasa nikaona hapa kidogo ni nini, so mimi nikashuka naenda huku kwa holding room. Sasa nikafuata na magoons. Obinna, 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 tukaongea tukapiga mapicha ni nini, tuka control, tukasema sawa. Wakaenda. Sasa kuna crew nyingine ikakuja, mtu ngapi? Mtu tano.
Tano.
Sasa tuko tu mimi na Munez na one more person.
Gunsi.
Mother security walikuwa wameenda kushughulikia mbavu, wameenda kushughulikia sijui Majembe nini whatever. So tuko hapa. Wakakama waka overpower wase wawili walikuwa kwa mlango wakaingia. Nikasikia kuna vurugu, Munez akaniambia bosi usibonge tu na hawa ni so nikatoka kuongea nao, so ile nafikiria nile because our magoons most of them ni mayouth hawa wenzetu tu. So, ni aje buda rada ni shida ni nini? Sasa mimi nimepeleka hapo solution, hawataki solution. Kuna goon mwingine akaniangalia hivi kwa macho. Akaniambia Buda, unatupea ama utupei? Nikama, eh? Unatupea ama utupei? Nikaangalia macho ya msee bro, like I could not see his soul. Unajua ukiangalia macho ya mtu unaweza ona huyu, unaweza reason naye. Anaambia, Buda, unatupea ama utupei?
Ehe.
Unatoa ama utoi? I'm like, eh.
Ni mbaya.
Na sasa tuko hivi, ako hapa na mimi niko hapa, juu niwaambia mnasonga tubonge na huyu msee. Unajua msee alikuwa na kisu.
Ooh.
Bro, venye msee alibonga hivyo nikarealize huyu msee hatuko in the same universe at the moment. Nikasema huyu hatuwezi reason sahi. So si mimi nikasonga hivi nyuma, nikaingia nikasukuma hii mlango hivi. Wakaanza kuvutana hapo nje. So mimi nikapigia security head wangu nikamwambia ni aje bro, hapa kwa VIP room kumechemuka. Sahi sahi RDU. Bro, RDU alikuja 10. Walinyorosha watu.
Ardioni?
Au kuwa tule.
Ah, sasa
Rapid Defense Unit. Rapid Defense Unit. Wale walikuwa wanavaa kama military.
oh.
Nakwambia walikam au ndio walituokolea bro. Yaani ilikuwa imefika point yani wale sasa huko unaweza kureason nao. Yaani mpaka naangalia wazee, yani all the expenses you put together to make this thing possible. Then bado unakaa zile unanipea munipati, alafu nakupea kwa nini? Unajua you have to why would I give you money? Why am I giving you money?
Kwanza umeziona wapi?
Oh, hujakula lunch, unasikia njaa, sawa, acha nikubuyie lunch. Oh, nini hauna viatu? Okay, we can organize, let me. But I just give you money, why?
Na umeziona wapi?
Alafu hizo do zilikuwa bro, saa hiyo tumemaliza sasa. Unajua ukishamalizanga event watu wametoka, sasa unabakingi sana suppliers, performing artists, sijui DJ, sijui nani nani. Sasa inafaa sasa usort kila msee mpaka venue, alafu muende round muangalie nini imevunjika, nini nini, mchukue muandike vizuri nini, alafu ndo mseme aya sasa tunaweza enda.
Eh.
Bro, niliangalia yule boy hivi. So that happened, kumbe someone else was seeing. So one of those people who came there alimaliza. Nilirecord hiyo video, it's not in this phone. I'll show you guys, but it was not a nice scene. Bana hapo tu karibu na kwa junction ukitoka before ingie Thika highway. Hapo mazee bana alikuwa amepigwa bana, ona venye anapigwa, anatumia video bana, ati one of the goons who attacked you was niko zile za we.
Where?
Ukahurumia guni.
Hey, it's not even about being a goon, it's a human being. Like it didn't have to get there. Like hata si wangemshika tu hata wampeleke. Hebu introduce international news.
Okay.
Yeah.
This is the international news by John Kimeu.
Oh my God! Today is a beautiful day. Of course, tumeamka salama, tunasikia tuko gangari. Of course. And of course, many people are so disappointed after Mbavu Destroyer was actually kicked in Msalumbo. Actually, that's not great. Actually, I feel so pain. But anyway, we are happy for him. Actually, he was having a confidence. Anyway, but what we learned on that match is that no matter what you do, okay, don't ever, usiogope mtu, don't ever be scared of anyone, okay? Hata kama mtu anafanya zoezi ya kinyama, never be scared of someone. Because mtu anaweza kuwa anaenda gym, kumbe unampiga tu ngumi moja, moja, only one. Unamtuma, lale kidogo. Anyway, I'm just saying that have a confidence in anything you're doing, okay? That's the message for you. Anyway, let's go to international news with me. Of course, I'm John Kamau, giving you what is happening in the world. And let's start. Last week it was Easter. And of course, a lot of people celebrated Easter in different way. But some of them, they were so crazy. Let me tell you, let me take you to Nigeria. This is Nigeria. Anyway, let me take you to South Africa. Anyway, South Africa is a beautiful country with beautiful girls, and actually they have the beautiful cup. I love South Africa, by the way. I want to go one day to South Africa to have some beautiful girls. Anyway, in South Africa right now, kumewaka moto. Can you just imagine? Right now in South Africa, there's a place called South London, okay?
Ni kama kuna Nairobi, kuna place Korogocho, kuna bunches. So in South Africa, kuna what we call South London. So in South London, there's a Nigerian guy who was actually crowded as a leader there, Igbo, okay? And South Africa didn't take it well. Ni kama kusema wewe ni, we are in Kenya and someone, a Somalian guy come in Kenya, alafu akuwa governor, just like that. I don't know how you will take it, but in South Africa, they actually take it differently. And they started having what we call maandamano protest, okay, in the street. So if and they start saying that Nigerian men taking their ladies, okay, and the Nigerian men are gay, like, they're saying some stuff over there. And actually, if you're Nigerian, you have a shop, they actually come to you, okay? Wanakuharibia kila kitu. If South Africa find you, not even only Nigeria, it haven't only affected Nigeria, it affected other people, okay? Like if you're not South African, your business gonna go down. I'm telling you, bro, people, it is crazy out there. This is a video, by the way.
The situation in South Africa keeps getting wilder. So according to South Africans, imagine this. You are just there minding your business, then all of a sudden, there's a new Igbo king in your city. Earlier this month in East London in South Africa, a Nigerian man called Solomon Eziko was crowned Igwe Indigo. For the Igbo community, this is just a community leader title, like someone who settles issues, support businesses, and organize their people, and nothing to do with ruling land. But to a lot of the locals in South Africa, it doesn't mean that at all. To them, it felt like somebody entered your house and started crowning a king in your living room. And that's where everything started heating up. Protests began and groups like Operation Dudula and Action SA all got involved. And what was supposed to be a peaceful protest turned chaotic very fast. We're talking burning of cars, shops getting looted, foreign-owned businesses shutting down out of fear. And now here's the bigger issue. It has now mixed with the closing of shops crackdown. I did a video on that in my previous videos, you can check it out, where over 1,000 shops have been closed down. Immigration tensions, unemployment issues, and business conflict. Even the Nigerian government has come out to say that this king thing is not official, it's just a local situation. But South Africans are not having it at all.
Na kumbe kumewaka moto. Oh my God. Crazy. Anyway, Donald Trump again. This is the 39 days. Okay? The war is still going on. Yani vita ni vita ni vita. Mafuta, sisi ni kama tumeharimiwa kidogo, mafuta iko karibu kupanda. Okay? The petrol will be so high. I'm telling you, people have to buy bicycle soon as enough. Okay? Because right now, Donald Trump is threatened, has threatened right now. He will bomb the bridge of Strait of Hormuz. Okay? He'll bomb the bridge. And also, he will bomb what we call the power plant. So power plant is a place where all the energy in Iran is actually energy inatoka huko kwa power plant. It actually go, it waste in hospital, in school. So when this power plant will be destroyed, a lot of people will die, and it will affect a lot of people, by the way. But Donald Trump, in his statement, he said that it's either you open, this is what he said actually, it's either you fucking open the Strait of Hormuz, or you will be living in hell. That is what he said. You crazy bastard. This. I'm not tripping, bro. I don't know Donald Trump. Donald Trump is actually a comedian. And sometimes it's actually, some people say that actually something is wrong with his head. Because how can you, a president, say something like that about another country? That is not cool. Anyway, I'm John Kamau reporting on Riba on Obinna TV Studio. See you all now.
All right, welcome back.
Najua boss, tulikuwa na Easter Sunday. Ilikuwa Friday. Yesu amepigwa viboko.
Hadi akakimbia. Wala hata yule Yesu wetu hakukimbia, kuwaikimbia.
Hata Yesu wetu hakuwahi pigwa, hakuwahi. Okay. Hata kama Yesu alitukufia dhambi zetu. Hey, boss, umeona hiyo video? Yesu alijam kanisani.
Amekimbia.
Hebu weka hiyo video kwa screen.
Lexi. Ni simu ya nani?
Dapa.
Lexi na.
Ana bundles.
Simjui.
Tumjui na umemsave.
Lexi ana ku video call tu. Nashangaa tu mtu ana ku video call tu from nowhere.
Mjui na unamsave.
Yesu alipigwa kanisani mpaka akajam. Pamela iko hapo.
Ni hapa, si ndio?
Ndo hizo ziko hapo.
Ah, huyu
Hebu weka hizo video kwa screen tafadhali, hizo za Yesu akitandikwa mpaka kanini.
Akaacha msalaba.
There has been a couple of videos showing about Easter holidays. Hata kuna ingine pia Yesu alikuwa anasulubishwa akaruka, akaona hiyo mbao inaenda kuanguka, akaruka akaacha mbao.
Bana.
hiyo ndio nasikia ati Yesu wa komando. Yesu
Hebu Sheldon, do for us a compilation of Easter holiday backfiring compilations. Check this out.
Sọ fún mi, àbí ìwọ ni Kristi náà bí?
Bí mo sọ fún yín, ẹ̀yin kì yóò gbà mí gbọ́. Tí mo bá bi yín ní ìbéèrè, ẹ̀yin kì yóò dá mi lóhùn. Ṣùgbọ́n láti àkókò yìí lọ, ọmọ ènìyàn yóò jókòó lọ́wọ́ ọ̀tún ọ̀gá ògo.
Àbí ìwọ ni ọmọ Ọlọ́run náà?
Bẹ́ẹ̀ ni èmi ni.
A ó mú lọ síwájú Pílátù.
Bẹ́ẹ̀ ni, ẹ jẹ́ kí a mú un lọ.
Ó yá.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ ṣàánú mi, ẹ má mú lọ sọ́dọ̀ Pílátù, ẹ jọ̀ọ́.
¡Dios! ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto, recluta?
mwingine aliwekelewa msumari. Ai, hata nyundo.
Thank you so much for watching. Comment, like, and subscribe. We're going to see you guys in the next one. On Friday, we are on pale kwenye Pop the Balloon.